Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa kila kitu ambacho kinakuwa kina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Huenda kuna kila kitu ambacho mmoja wetu anatamani akifanye ili aweze kuweka historia nzuri ama rekodi katika maisha yake siku zote. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa rapa kutoka Mexico, namzungumzia Dancegod, ambapo amefanyiwa upasuaji na kuondolewa nywele zake kichwani na kuwekewa cheni za dhahabu. Dancegod amesema kwamba alitaka kufanya kitu cha tofauti kwa kuwa binadamu wa kwanza kuwa na cheni za dhahabu kichwani kwake badala ya kuwa na nywele, ambapo nanukuu kitu ambacho alikuwa amekisema kwamba hizo cheni zimewekwa ndani ya ngozi yake, lakini yeye ni rapa wa kwanza kuwa na cheni za dhahabu kama nywele. Lakini kupitia mtandao wa Yahoo Life walipata nafasi ya kuzungumza na daktari wa upasuaji ambaye anafahamika kama Dr. Frank Agulo, ambaye aliongea na kusema kwamba upasuaji huo ni hatari na sio salama kabisa kwa binadamu yoyote yule kufanyiwa, na unaruhusu bakteria kuingia katika ubongo na uzito wa hizo cheni sio salama kwa mwili wake. Hao ni maneno ya daktari ambaye alihusika kumwekea cheni hizo rapa huyo Dancegod kutoka Mexico. Unaweza ukatuambia kupitia comment kwamba ni kitu gani ambacho unatamani kuweka rekodi ili kila mmoja aweze kukifahamu au uweke historia katika maisha yako kama alivyofanya rapa kutoka Mexico Dancegod. Mimi naitwa Official Mariam na hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe, kucomment kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV.